Isikubebee ushabiki. Dini hii haina ushabiki. Mambo ya ushabiki na hapana, fanya lillahi rabbil alamin. Kabla hujazungumza na zako radhi hii kama ni batil, kuwa mkweli ndani ya moyo wako, hii ni kweli ni batil, hizi dalili kweli zipo. Kuna mwingine hata haangalii, yetu ni kuogopoka tu. Na mara nyingi watu wa namna hii ni wale ambao hawafanyi kwa ajili ya Allah, wanafanya kwa ajili ya tamaa zao za dunia. Umeelewana? Wanafanya kwa ajili ya njaa. Pengine akiongea hivi, kuna jamaa pale anapenda penda hizo, mtu atukane, atampatia sahani ya pilau atakula, basi ndo anaona khalas ameelewa. Hii ni khata ya. Tunaona zama zetu watu wengi wanakengeuka sababu ya kula. Hizi zama za maajabu, yani tunapata maajabu sana. Tunaona maajabu. Ummatan minan nas, uongo anaongopa kwa sababu ya kula. Geuka huku uongo kwa sababu njaa. Uongo kula. Ya akhi, kula si ukisha kula unaenda hamam, si habari maisha. Shikamana na haki. Hata masahaba walishika, walikula mpaka majani ya miti. Ha? Walikula hata akalu awraqa ash-shajar wa hatta qarihat ashdaquhum. Hakuogopa njaa wala faqr wala umaskini kwa ajili ya dini. Kanu la yakhafuna fillahi lawmata laim, lawmata laim. Si tumeelewana ikhwa? Usisimame kuiradi nini ikhwa? Kuiradi haki. Tahadhari, tahadhari, utapata balaa zito, kwa sababu haki ni ya Allah. Haki sio ya huyu unayemsema unamtusi. Haki ni ya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ataitetea haki. Na Allah amemwambia madhulum, anayedhulumiwa, yule anayeradiwa kwa batil, anaradiwa yuko kwenye haki, anatuka madhulum maana yake, ndio? Na Allah alimwambia yule ambaye anadhulumiwa akasema, wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru walau baada ya muda.